My people, so guys, this is the Ivano TV na guys, mimi nataka kila Team Strong akuwe pia kama mimi. I'll be sharing vile nilikuwa nafanya nikiwa Saudi Arabia, yani my side hustle zenye nilikuwa nafanya nikiwa Saudi Arabia. At least I know I will encourage someone and I will teach someone something, okay? So guys, stay tuned. Acha nataka niandike, si mnajua lazima uandike kila kitu to avoid the inconveniences. So yeah, I'll be writing everything and yeah, so mimi nataka pia nyinyi at least because I've come to realize Wakenya wengi wenye wako Gulf hiyo mshahara inakuanga kidogo sana. Alafu guys, ukifika tena Kenya pesa inaishanga, yani ile yenye uelewi. So that is why nataka nikuje at least niwachanue 1 2 3 vile mnaweza fanya. Juu guys, manzi, sijui ni mimi peke yangu ama ni pia nyinyi. Juu mimi hii pesa ya Gulf iliishanga in a way that sijui. Hii pesa ya Gulf nilijengea tu mamangu alafu nikanunua shamba na pesa ikaisha hivyo. I'm telling you, kama singekuwa na side hustle ingine sahi ningekuwa tu Gulf. Alafu unapatanga mtu amefika Kenya, maybe amelipa school fees, amefanya 1 2 3, pesa zimeisha. Anaanza kuchukua mind ya kurudi tena Gulf. And I want to tell you something guys, unaona hapa Kenya biashara sio rahisi hivyo. Hata kama ni biashara gani, biashara ile mzuri guys ni ile ya kuuza tu online. You know, ukiwa online you don't need a house, you don't need like my license. Guys, mimi nataka kushare na nyinyi ile kitu yote yenye nimefanya. Mi niko na biashara hapa Nairobi. Niko na biashara ngapi? Tatu. Na what I can say, moja ndio inafanya vizuri. Guys, mimi nyumbani mamangu nimemnunulia kondoo, mbuzi na niko na ng'ombe. I'm telling you, hiyo zinafanya vizuri sana na niko na kuku zile za kienyeji. Zinafanya vizuri sana. If at all my cousins can come here na wawaambie. Yani guys, mimi nataka nisaidie Wakenya wenye wako Gulf. I want us to be star, all of us. So hizo makuku zinafanyanga vizuri juu zinaendanga zinaagua mayai hizo hizo, yani it's a long story. It's a long story. Na guys, mimi I can tell you, saa hii hata nikose pesa, naenda nauza ng'ombe, naenda nauza kondoo, mbuzi zangu, naenda nauza nini, naenda nauza makuku, eh? Lakini sasa hapa biashara hey, usitoke Gulf, utoke ufike Kenya useme unataka kuweka biashara. Of course I know kuna biashara zingine zinafanya vizuri hapa Kenya, but guys, me I can't advise Team Strong wa venture into business, but it ina depend tu. Maybe ni mimi sikuangi na bahati mzuri ya biashara, but I think it will depend, eh? Lakini biashara zangu na ni biashara tofauti tofauti hazifanyi vizuri, ama ni vile nimeandika watu ama ni nini, but zote ziko na CCTV. I do see what is happening in my shops. I do see what is happening. Eh? Juu biashara, tuseme biashara mzuri ni ile inalipa msichana wa kazi, inabakisha profit, alafu una restock, una stock, ya hivyo. Lakini profit za duka mbili zinakuanga very chini, zinakuanga chini sana. But I thank God, I don't complain. Actually, I don't complain. I thank God for this far and guys, sijui niseme nini. But trust me. And again guys, ukiwa Gulf tafadhali, I beg you. Hata mimi guys, mnaonanga nikifanyisha mtu interview na mfungulianga channel. Alafu shida ya Wakenya wenye wako Gulf, you don't support each other. Guys, mkiona tu mtu akiwaambia support my link, please subscribe to my channel, kindly do so. Unajua, wacha nikwambie, mimi baraka za mimi yani Mungu amenibariki kwa sababu ya kusaidia watu, kwa sababu ya kutakia watu mazuri. Mimi hakuna mtu nishaitakia mabaya. I swear, not even my enemy, my worst enemy. Hakuna mtu nishaitakia mabaya. Na watakianga wazuri. Ni mtu mgonjwa na muombe hata kama simjui. And that's how God will bless you. Hmm?
Kwa hivyo guys, like kuna msichana mimi nimeshika Chairlady mkono, nimeshika Jackson mkono, and then muulize kamati ya roho chafu, nilishamshika mkono nikaona hata manage. Nikaenda nikashikana na coach Patrico nikaona hata manage. Nikaenda nikatafuta Jackson. Jackson akaponyoka. Jackson sahi where is he? Aya, angalia kuna huyu TNC Kenya, nilishikana na yeye kutoka kitambo. Eh? I've been teaching her 1 2 3. Hmm? Sahi nimefika Kenya. Nimeshikana na dem mwingine anaitwa Faidev TV show. I've even taken that lady to my home where my mom is. So many people have requested to go and interview my mom, but sijawahi itikia. Lakini Faidev TV show nimempeleka mpaka akaenda kuinterview mamangu, but she is not qualified, but with time she will. With time she will. Hmm? But guys, I want to tell you something. Mungu chenye unamuitishanga ndicho anakupeanga. I swear, chenye unaitisha Mungu, write it down, work on it, pray for it, na utaona it will definitely happen. My friend, mimi nimeona Mungu na macho, nimeona Mungu na macho, and God has been there on my side. She has been answering my question, you see. She has been answering my prayers, and I really thank God. Hata mamangu saa hii ananiambianga, "Aki, mtoto wangu, sijui nitawahi kukulipa na nini." My friend, kama unajua kwetu sisi we used to be maskini. My mom used to shona panty for me wewe. Mimi nimetoka kwa a very poor background. Wacheni mtu akishaomoka asemange ameomoka. My friend, I didn't know in my lifetime whether one day I will be holding a steering and driving my own car. Gari yenye sio ya loan, gari yenye ni ya pesa refu, gari yenye, my friend, wacheni niseme hivi my friend. Mimi nimekuja from, I come from a very humble background and I've totally changed my family, I've changed my siblings, I've changed my mom, I've changed everything, even my shoes. I've changed my auntie's place. Yaani mimi aki mimi ni kama Mungu, mimi Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia manzi. Kupitia kwenda Gulf, Saudi Arabia, my friend, milango zangu zimefunguka. Mimi Mungu alikuwa na sababu. Acheni tu Mungu akiinua mtu, mtu akuwe anakuja kupeana testimony, ndio na wengine wajue there is a living God. Ah, mimi Mungu amenishindania. Mimi nimeona Mungu na macho. Sijawahi jua kama siku moja naweza kuwa na vitu zenye niko nazo. Sijawahi jua kama I can pay for my house like this, eh? I didn't know whether I can pay for my house like this. Look at my house. Look at what God has done to me. You guys, you are joking. This is my house. Man, what? Anyway, guys, I will be allow me to write everything and then I'll come and explain one by one. Mimi nataka Team Strong wote we aim at higher. So guys, subscribe, share, like and turn on the notification bell na tuache wivu, tuache chuki, tupendane and God will bless us. Bye bye guys.